Okay, ni Januari 23, 2020. Karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Leo nina story moja tu ya kupiga na wewe. Baadaye niachie komenti yako nami nitaisoma nikiwa nimetulia home, nimechill pale baadaye. Kubwa nalotaka tuongelee leo ni topic moja tu inayomuhusu mwanadada Hamida. Najua nikikwambia Hamida unaweza ukajikuta tabasamu linakuja kama ambavyo linakuja kwangu. Ni moja ya video ambayo imetrendi sana kuanzia usiku wa jana usiku, ikimuonesha jamaa analia, anagaragara akiwa amebakiwa na boxer tu, alafu anapiga kelele Hamida, Hamida. Wengine wanaambia atafanyaje na Hamida ndo kamuacha. Sasa mimi nilijua inapita jana. Leo kuanzia asubuhi kwenye mitandao ya kijamii issue imeshika kasi vibaya mno, kiasi ambacho mimi sikutegemea kama ingeza ikawa hivyo. Ni kila ukiingia Insta, Twitter unakutana na maandishi kama hayo kumuhusu mwanadada Hamida. Nikasema si mbaya nikukusanyie yale aliyoongelewa Twitter. Watu wamemdefine vipi Hamida? Hamida wamemuelezea vipi? Kuna watu wamehisi kama Hamida labda ni uchawi fulani hivi jamaa mwanadada alikuwa anautumia. Wengine labda walihisi ni mahaba. Sasa kila mmoja amedefine kwa staili yake. Nami nakuletea kile ambacho watu Twitter na Instagram wameandika kuhusiana na Hamida. Alafu pia good news ni kwamba nimeongea na Sheikh Kipozeo, ametuambia mwanaume au mwanamke mpaka afikie staili kama ile inakuwaje? Utamsikia Sheikh Kipozeo hapa akiwa anaongea. Ni hapa ndani ya Ayo TV. Posti ya kwanza ambayo nilikutana nayo Insta kutoka kwa Msinika. Jamaa alikuwa amezikusanya nyingi, nadhani leo ilikuwa ni topic yake. Ngoja nimpe haki yake. Alikuwa ameposti picha ya mwanaume anaogeshwa kwenye beseni, kakaa katulia, mwanadada kavaa zake kanga anamsugua mwanaume. Alafu akaandika hizi ndizo mbinu za kivita alizokuwa anazitumia Hamida dhidi ya jamaa. Hiyo ni moja ya posti ambayo tulikutana nayo kama ambavyo unaicheki hapo. Posti nyingine ambayo ilikutana nayo Insta pia ni ya Msinika pia, aliandika vile wanaume tunaingia kwenye kikao kumjadili huyu Hamida, kitu gani ambacho alichokuwa anampa mwanaume mwenzetu hadi anafikia hatua ya kugaragara. Hiyo ilikuwa ni posti nyingine. Posti nyingine pia ambayo ilikuwepo ni mwanadada mmoja mrembo mwenye rangi ya chocolate. Alionekana anachemsha sijui ni maji yale, alafu kama kuna vitu, alafu kuna mvuke fulani hivi amazing unavutia. Alafu akawa ameandika jinsi Hamida alivyokuwa anamchemshia maji ya kuoga jamaa. Hiyo ni posti nyingine. Posti nyingine ilikuwa ni wanaume wanakimbia kwenye kundi fulani hivi, yani papa kila mmoja kaa bomu limeruka, alafu jamaa akaandika pale Hamida anapopita kwenye kikao cha wanaume. Posti nyingine ni mwanadada mrembo alikuwa anaendesha pikipiki, alafu kaambiwa pale Hamida akiwa kwenye bodaboda yake. Posti nyingine ilikuwa ni wanadada wamekaa wako wengi wengi hivi, sijaweza kuwahesabu, alafu kawa wanaambiwa vile baada ya kumaliza kikao cha dharura kilichoongozwa na kungwi Hamida, alafu wakapiga na picha ya pamoja. Hii posti imekuja, kuna posti ambayo ilikuwepo awali ilikuwa inasema wanawake wote tuna kikao saa 10, mwenyekiti wetu Hamida ana machache ya kuzungumza na sisi. Hiyo ilikuwa ni moja pia ya posti ambazo zilikuwepo. Posti nyingine ilikuwa ina wanaume wawili wananongonezana, wazee tuwe makini, wakipata formula ya Hamida tumekwisha. Posti nyingine ambayo pia naisoma muda huu hapa ni wadada wote wakimfuata Hamida wape siri na ufundi anaoutumia mpaka yule jamaa anagaragara vile kwa kuachwa, basi wanaume wote tutakuwa na wakati mgumu sana. Hizo ndizo baadhi ya posti kutoka Instagram na Twitter. Kwenye line ni naye Sheikh Kipozeo na anayo machache ya kutueleza.
Jambo la kwanza labda alimuelewa vizuri kimahaba, yani katika mapenzi.
Naam Shehe, na labda katika ukisema hivyo kidogo mapenzi wanasema ni uwanja mpana, labda ungetuambia katika nyanja zipi?
Basi mi nazungumzia kuhusu mke wa ndoa, yani mfano mtu labda kaoa mwanamke alafu ghafla ikawa wameachana, basi ukimwona analia na garagara na nini, basi itakuwa kuna vitu alikuwa anapata raha kutoka kwa mwanamke, sasa ndo anavisikitikia.
Na jambo la pili ni lipi Shehe?
Jambo la pili ni mazoea. Ukishakizoea kitu alafu ghafla kikakutoka, matokeo yake ndo Yanakuwa masikitiko.
Labda shehe, kuna watu mitandaoni wameposti picha wakiwa wanahusisha kwamba jambo hilo linaweza likawa linahusiana na masuala ya limbwata. Kuna ukweli hapo?
Hilo lipo pia, lakini hilo halina nguvu sana. Nasema halina nguvu sana kwa sababu kuna watu wengine huwa limbwata aliwagusi.
Naam.
Yani watu wenye wacha Mungu limbwata aliwashiki.
Naam. Basi niseme asante sana shehe kwa muda wako. Labda ungeweza kutoa wito wako ni upi sasa kwa wanaolilia mapenzi tena bila staha?
Kulia katika mapenzi wajibu, hilo halizuiliki kwa sababu watu wengine wanazoea kupenda kweli. Sasa ukipenda kweli lazima utasikitika.
Naam.
Ila mimi nawahusia tu kwamba usimpende mtu 100 kwa 100, kwa sababu iko siku anaweza kuja kukufanyia jambo baya. Na usimchukie mtu 100 kwa 100, iko siku atakuja kukutendea jema.
Kaniacha. Hamida kaniacha. Hamida kaniacha. Hamida we. Hamida kaniacha. Hamida kaniacha. Hamida kaniacha. Mwache. Hamida kaniacha.
Sasa utaingia nani?
Hamida kaniacha. Hui. Hui.
Sasa mnataka mtu ana matatizo.
Hamida kaniacha.
Sasa utamfanyaje?
Hamida kaniacha.
Na Hamida amemwacha.
Hamida kaniacha. Hamida kaniacha. Hui.
Kwangu mimi binafsi na watu wengine, kwa dhati kabisa namshukuru Sheikh Kipozeo kwa elimu yake fupi ya dakika chache ambayo ametupa. Kikubwa, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, jina ni Millard Ayo, na Instagram pamoja na Twitter na Facebook tunatumia jina moja tu, Millard Ayo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni Mudi TZA.